Habari za usiku.
Njema njema, tunashukuru Mungu, tuko salama.
Mnara mwingine wa 5G baada ya Mtibwa amekuja KMC naye ameendeleza pale ambapo mliishia kwa Mtibwa. Kwanza unajisikiaje baada ya dakika 90 mabao 5-0 nyumbani?
Ya kushinda kama kawaida kuna maana kubwa, unafurahi, lakini kuifunga KMC goli zote hizo, mimi niwaambieni, mimi KMC mjue nahusika kwa namna moja kwenye kuianzisha hii timu.
Okay.
Mnaweza mkawa mjui hii timu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Maji Safi Sharifu, alikuwa ni diwani wa kata ya Bunju. Yule bwana tulikutana kwenye bonanza fulani. Kuna mtu mmoja anaitwa Paul Lusozi. Faza Lusozi alikuwa anaandaa matamasha ya bonanza yale ya veteran. Nikakutana naye 2012. Tunaongea tu mazungumzo ya kawaida hivi, bwana vipi, mbona Kinondoni hamna timu? Akasema bwana mimi ni diwani, nitakwenda kulipigania kwenye halmashauri. Nikamwambia kuna timu Temeke inauzwa. Hii timu ilikuwa inamilikiwa na Temeke, ilikuwa inaitwa Tesema.
Hii KMC.
Hii KMC ilikuwa wakati ule ilikuwa Temeke. Kuna timu Temeke inauzwa. Wakainunua ile timu, ndio hii hapa hii. Unafahamu eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho yani anaweza kuijua hii ni Maji Safi Sharifu kama atampata mtu kumuuliza, na sio diwani tena nadhani sasa hivi. Yeah, okay. Kwa hiyo ikifungwa hivi na anyway sawa tumeifunga. Timu yangu.
Kuna namna fulani hivi moyo
By the way, makocha wake wote wale ni watu wangu wa karibu sana, naelewana nao vizuri sana. Wachezaji wale ambao walikuwa hapa, wadogo zangu wale wakina Kabaye, wote wale ambao tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo wakati mwingine unaona unaumiza sana wadogo zangu. Huyo mdogo wako tunamuumiza afu lakini ndio mwisho wa siku mpira na tunafurahi.
Hizi tano ni dozi ambayo mliwaandalia watu na imeondoka, watu wameingilia mzigo katikati,
Umeanza. Umeanza wewe. Sasa sisi hakuna, huwezi kuandaa, unajua huwezi kuandaa kwamba tutashinda tano. Hizi zinatokea tu uwanjani. Huwezi kuandaa hata siku moja. Mpira hauko hivyo. Zikitokea unashukuru, lakini sio kitu ambacho unaandaa nitakwenda kufunga tano. Kwenye mpira huwezi kufanya hivyo.
ni mtu anaingia tu kwenye mfumo.
Imetokea tu siku hiyo uwanjani hapo. Unajua anaweza kama mchezaji ana mpira, anatakiwa afanye maamuzi, apige pasi kushoto, akapiga kulia, nafasi ikapotea ile, au kama amefanya kosa likapelekea goli. Hivyo vitu havirudii wakati wote, unafahamu. Ndio maana hii timu unaweza mkarudi nayo kesho wakatufunga. Kwa hiyo imetokea hivi, ni kufurahi tu na inaishia hapo basi.
lakini kama mmenogewa hivi na tano tano.
Alama
No comment kwenye
No comment. Babu Zaka alama 25 kwenye msimamo na mnakuwa wa kwanza. Magoli 29 ya kufunga. Timu ya kwanza mpaka hivi sasa ina magoli mengi ya kufunga. Mmefunga mabao 9 pekee. Kwanza mnajivunia kiasi gani kuwa katika namba 1 kwenye kila idara, mabao mpaka point?
kwa sababu ni wakati wetu sasa, tunafurahi na tunapata vitu ambavyo hatujawahi kuvipata. Unajua tumeshinda goli 5 back to back katika historia yetu ya klabu yetu, haijawahi kutokea huko kabla kwenye ligi. Kwa hiyo hii ni jambo zuri kwetu, tunafurahi. Lakini ukizungumza magoli tumefunga hapa katikati, unajua katikati hapa tulimpiga mtu 9. Yaani hii si mechi iliyopita, yani ukiacha mechi ya Mtibwa tulicheza friendly mechi na mtu akala 9 hapa.
Kuna mtu alikuja hapa kimya kimya.
Alikuja hapa akala 9 hapa Dar City.
Okay.
Kwa hiyo ukichanganya goli zile 9 na hizi, kwa hiyo unapata nyingi sana, unapata nyingi sana.
Manake tano za Mtibwa, tano hizi 10, hizo 9 19.
19 ndani ya mechi tatu zilizopita.
Ndio.
Of course magoli yanakuja, jambo zuri kwetu, na nafasi nyingi unaona zinatengenezwa, ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo kazi inayofanyika kwenye uwanja wa mazoezi inaonekana, tunawapongeza walimu wetu, tunawapongeza wachezaji wetu, tunafurahi. Sio tunafurahi, tunafurahi.
Kumbe kuna tofauti ya kufurahi na kufurahi.
Na kufurahi, sio tunafurahi.
Kwa lile swala la kumtaka kocha wa KMC limeishia hapa.
Halijawahi kuwepo. Kocha wa KMC ambaye sisi tulimtaka na tukampata alikuwa Etienne Ndayiragije. Tulimtaka na tukampata. Hatujaitaka kocha mwingine wa KMC, tunaheshimu sana kazi yao na tunafurahi kwa makocha tulionao.
Kocha mkuu ni nani hapo?
Zaka.
Kocha mkuu wa timu yetu ni Bruno Ferry. Bruno Ferry ndio kocha mkuu. Kocha mkuu mwingine ni Dabo ya kimkataba. Unafahamu kuna kitu watu wanataka wanatakiwa turudie rudie. Unafahamu wote hapa tunajua Mungu, sio? Lakini viongozi wetu wa dini kila siku wanatukumbusha kuhusu Mungu tu, kwa sababu watu kiwacha wanasahau au wanapuuza. Kwa lazima kila siku useme kukumbusha. Ni kwamba tuliingia mkataba na Yusuf Dabo kama kocha mkuu, Bruno Ferry kama msaidizi wake, tulivyosaini na tulivyotangaza mara ya kwanza. Lakini kanuni za ligi ya Tanzania Zinasema kocha, ili kocha awe kocha mkuu wa timu lazima awe amepata diploma A ya CAF au awe na pro license ya kutoka bara lolote. Unafahamu eh? Sasa Dabo hana pro license lakini hajasoma Afrika, kwa hiyo hana leseni ya CAF, ana leseni ya UEFA. Leseni ya UEFA kwa Tanzania ile UEFA A inakuwa sawasawa na CAF B. Kwa hiyo anakosa sifa za kuwa kocha mkuu. Lakini Bruno Ferri ana leseni ya CAF A, diploma A ya CAF. Yeye anaswihi. Unajua kuswihi, anaswihi kuwa kocha mkuu. So kutokana na sharti hilo la kikanuni tukaenda kumwandikisha Bruno Ferri kama kocha mkuu wa timu yetu kikanuni. Unafahamu eh? Kwa hiyo tukizungumza kanuni, kocha mkuu ni Bruno Ferri. Nadhani mpaka hapo tumeelewa.
Imeeleweka.
Babu Zaka, nataka tuzungumzie kiwango cha Kipre Junior, maanake tunaambiwa kuna tetesi kwamba kuna timu moja ya Kariakoo inamhitaji huyo. Unaweza kutuambia lolote kwenye hilo?
Kariakoo kuna Cosmopolitan, kuna Pan Africa na Simba.
Basi iwe rahisi, Yanga na Simba.
Yanga haipo Kariakoo.
Jangwani.
Yanga ipo Jangwani.
Haya, Simba na Yanga.
Labda Simba nani wanamtaka, watamtaka kumtaka, kila mtu anamtaka. Real Madrid wametuma ofa juzi tumekataa.
Ya nani?
Ya Kipre huyo huyo. Kwa hiyo kama wanataka na Real Madrid Hispania ya Perez.
Ya Hispania.
Unafahamu Perez, yani Real Madrid timu sisi unajua hizi timu iliza. Wao wanailiza sisi tunailiza. Kwa hiyo tuna group moja la WhatsApp.
Oh. Hapo nimekuelewa.
Lile goli alilofunga Kipre juzi waliliona. Perez akasema huyu vipi, akasema akaambiwa hii akasema hii ni i6S plus au i6S flat, yako tofauti tofauti, kwa sababu wao na sisi tuna i6S plus zile Mercedes Benz, yani ile iliza. Akaambiwa hii, akajua hii ya Tanzania hii. Huyu vipi huyu? Akasema huyu wa kwetu bwana.
Okay.
Basi bwana, angekuwa kama angekuwa kwa wengine tungemtaka, tunaheshimiana unajua.
Wamewaheshimu.
Tunaheshimiana kwa sababu na sisi tungewafanyia fujo.
Mna group moja WhatsApp. Wale
Tunajua anamtaka Mbappe, tungeenda kumchukua si Mbappe. Kwa hiyo tunawaachia kwamba nyinyi mtamchukua Mbappe.
wana
Kwa hiyo imeishia hapo. Kwa hiyo kama kuna wengine wanamtaka, anyway wahangaike tu, wanaweza
Mbona kama Diana haamini?
mimi sio kazi yangu kumfanya mtu aamini. Mimi natoa taarifa tu, asipoamini mtu shauri yake. Lakini kwa taarifa za unajua wakina hawa Vipres tumeshakuwa nao wengi sana. Tulishakuwa na Kipre Cheche hapa mwaka 2011 12 Simba walileta barua ya ofa wakimtaka Kipre Cheche wabadilishane na Okwi. Alikuwa wachezaji wawili, alikuwa Okwi na mwingine. Waliomba wachezaji wawili tubadilishane nao tuwape Kipre. Kwa hiyo kama wanamtaka na sasa itakuwa ni yale yale wana tulichowaambia ni kwamba kitu mnaweza mkakitamani mkakikosa. Lamba tu lips inatosha, unalamba lips zako.
Okay.
Basi unarudi nyumbani.
Inatosha.
Kama wanamtaka na Kipre walambe lips warudi.
Haiwezekani.
Labda ukitaka kubadilishana na mchezaji, ni mchezaji gani unafikiri anastahili kuja Azam FC kutoka Simba?
Apatikane. Simba wana mchezaji wa miaka 22.
Yupo Mohamed Musa.
Anacheza?
Yupo Mwanuke.
Anacheza?
Acheze.
Kwa sababu anatakiwa wawe na wachezaji wa umri wa miaka 22, wachezaji 25 wa miaka 22 22 watuletee.
Nyie hapo 25.
Si wanataka Kipre, yani Kipre thamani yake Kipre mmoja. Wanatakiwa wapate wachezaji wa miaka 22 22 wanaocheza. Watu ndio tutazungumza.
Kwamba unamaanisha kwamba kule wengi ni wazee.
Simaanishi hivyo. Mimi nimeuliza tu jamani, kuna miaka 22 wanaweza kufika 25. Kama wanafika tunaweza kukaa mezani tutaongea kwenye hilo. Hilo sharti la kwanza kwamba kwa lazima wao wawe na hii ni kwa timu yoyote inayomtaka Kipre. Wawe na wachezaji wana miaka 22 22 25. Wakishakuwa nao watuletee vyeti vya kuzaliwa. Alafu ndio tukae tujadiliane.
Hivi Feisal Salum Abdallah Feitoto hii leo naye tumeona mchango wake hapa. Ile asilimia ambayo ulikuwa unaisema kwamba bado hajaonyesha imekwisha anza kufunguka au bado? Feitoto.
Bado anakaribia bado. Fei ana salio kubwa sana la uwezo. Kwa hiyo bado kidogo kidogo ndio mchezaji bora wa mwezi wa Novemba. Tumetoa mchezaji bora Novemba Faisal, tumetoa kocha bora Bruno, tumetoa afisa habari bora Shimwibwe. Tumetoa CEO bora Popat, tumetoa mwenyekiti bora, na kuanzia kesho tutaanza kuposti bora bora. Tumetoa na ball boy bora. Ball boy ni Yusuf Dabo.
Yupo Azam FC.
Yeye.
Ball boy bora wa mwezi wa Novemba wa Azam FC Yusuf Dabo. Tutaanza kuwa reveal kesho. Kesho. Huu mwezi wote Novemba ni wa kwetu, si bora kila kitu bora wote. Tuzo tushia za Disemba zatoka Januari.
Kwa za Novemba, siku zote za Novemba tunaanza kuzitoa kesho, tunazimwaga zinamwagika mfululizo.
Hazijawahi kuisha.
Haziishi mpaka mwezi uishe.
Sasa hii ni kama alarm kuelekea michezo mingine inayofuata.
Haziwezi kuisha mpaka mwezi uishe.
Pengine wana Azam watakuwa wanategemea mengi makubwa baada ya kuona tano za Mtibwa, tano za KMC. Hii inawapa pressure pengine labda kuelekea michezo mingine inayokuja.
Hapana, kwa unajua sisi wengine kazi yetu kuongea, kwa wachezaji hii imeshapita. Yaani hawakumbuki hata pale ukifika hawakumbuki. Watu wanawaza mechi ya JKT, so hakuna pressure yoyote. Wanapumzika sasa hivi, wanakwenda kula bata zao. Watarudi kuendelea kujiandaa na mchezo wa JKT Jumatatu inshallah. Cha msingi ni alama tatu. Hizi goli ngapi ngapi hizi? Kama zikitokea zije tu, lakini usiingie uwanjani kutafuta nyingi.
Okay.
Wewe ingia tu kucheza upate moja, moja upate point tatu, kikubwa ni alama tatu.
Inatosha. Wewe unajua michezo Babu Zaka. Wamecheza pale dakika 90. Nikikwambia unitajie walau wachezaji wawili wamefanya makubwa zaidi na kile ambacho wamekifanya, utanitajia nani na nani kwa upande wa Azam FC? Japo wote wamefanya kazi moja, ndio maana matokeo yamepatikana.
Labda kwenye rating kwa mfano kama 10 kwa 10, sio?
Ndio.
Kipa alikuwa impressive sana, lakini mpira unaamuliwa na magoli. Dube kafunga mawili, anachukua credit nyingi sana ya goalkeeper Ali Ahmada, kipa la Ulaya. Kipa limeshacheza ligi kuu Faransa, limeshacheza mashindano makubwa, shacheza fanya save moja matata sana. Kwa hiyo kimsingi timu yote imecheza vizuri sana. Fei kazungusha pale katikati vizuri sana. Nadhani mimi timu inakuja vizuri, wana enjoy kucheza na hiyo ndio kitu kikubwa kwenye mpira. Hata waliotokea benchi wamecheza vizuri sana. Cha msingi ni kwamba tumeshinda, tunawapongeza wote.
Babu Zaka, kwa kumalizia, dirisha dogo linakuja ili pengine tutategemea kuona maingizo mapya mengine kuja kuzidi kutia nuru kwenye kikosi cha Azam FC.
Mlimuuliza Dabu hapa kuhusiana na lolote ile kwenye usajili? Yeye ndo anajua. Yaani yeye no.
Pengine kama umepata taarifa.
Yeye kama mngemuuliza ile swali, kama muulize yeye. Yaani kocha akisema nataka mchezaji, klabu itampatia. Kwa hiyo linabaki kwanza kwa mwalimu, mkimpata muulizeni, alafu ndo mje mkuulize kwetu.
Kwa mpaka sasa bado hajazungumza chochote.
Nyinyi muulize kwanza. Yaani mimi muulize nyinyi.
Tumuulize kwanza, yani tuende kwa protocol.
Mimi sasa mkianza kuniuliza mimi, nitakuwa namjibia yeye. Mimi sitaki kumjibia yeye.
Lakini si lazima kwamba awe mchezaji fulani, lakini kwamba kuna ile mipango.
Si ndo nasema muulize yeye mwalimu, mwalimu unataka mchezaji au timu yako inakutosha? Akishasema nataka mchezaji ndo mje kwangu.
Ndio tuje kwako.
Mje kwangu nitawaambia.
Umefurahi.
Nimefurahi.
Nataka uonyeshe tu watu hata ile kuna watu maana
Unataka hizi au hizi? Kuna hizi, kuna hizi. Alafu kuna hizi. Katikati hapa toa hii moja, hii moja unaitoaje hii unaificha hizi. Katikati hapa hizi zimepatikana hizi. Sasa unataka kuna hizi, kuna hizi. Yeah.
kuna mtu ambaye hizo ameshinda mara tatu hizo ambazo unazionyesha wewe mara mbili mpaka sasa hivi. Kuna mtu ambaye kafunga mara tatu na kesho upo ugenini dhidi ya Medeama, na kuna ambaye mwingine pia upo ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Nataka tusikie kidogo kutoka kwako kwa hizo timu mbili ambazo zinawakilisha taifa katika michezo ya kesho na kesho kutwa.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu mimi kuzizungumza kwa sababu kwanza hizi timu za Tanzania, unajua mimi Mtanzania pia. Lakini pia hizo timu ndio timu za wachezaji wetu wa zamani.
Faila Sufi huyu.
Sio hizo, zile zingine sasa.
Zile nyingine.
Medeama ndio tumemtoa Dani Amoa na odha wetu sasa kutoka Medeama. Sasa nikisema tena nani nena nitakuwa na kama na alafu na wimbo wa taifa wa Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Unajua na wale ni Waafrika wenzetu. Kwa hiyo acha ninyamaze tu niseme kitu Niseme kitu.
Yaani usiseme kitu kwa sababu Medeama katoka Amoa.
Katoka Amoa na Casablanca katoka Jibril Sila.
Jibril.
Ni Casablanca. Japo ni Casablanca ile nyingine lakini mradi Casablanca.
Bora jiji ndio lile lile.
Jiji ni lile lile. Sasa kwa hiyo sasa nitakuwa nafanya nini sasa?
Unasema
Sasa kwa hiyo nitakuwa nafanyaje nafikiri hapo? So unajua niko nje panda hapo. Alafu jambo lingine nasema wimbo wa taifa wa Tanzania unaanzaje kuimba? Mungu ibariki Afrika.
okay.
Sasa na wale si Afrika wenzetu.
Wewe unataka kusemaje Babu Zaka?
Sitaki kusema chochote, nataka ninyamaze tu, ibaki hivi.
Yaani kama mtu ambaye yuko njia panda.
Niko nje panda.
Unatamani wewe huko, unatamani kwa haraka haraka mtu akwambia akikupuliza unadondokea.
Sasa aliponipulizia. Atalondoka aliponipulizia tena nitamwangukia yeye mwenyewe. Akinipuliza hivi nitayumba afu nitamwangukia yeye, yani sitaki kuchagua upande.
Mbona kama inakuwa ngumu kuangukia kwa Yanga au Simba?
Nasema mimi Mtanzania, hizi timu za Tanzania, lakini zile wanazocheza nazo wenyewe tuna uhusiano nazo. Sasa hapa nakuwa na wakati mgumu. Sina wakati mgumu hapo, sasa nafanyaje? Kwa hiyo nabaki kunyamaza tu.
Bila shaka kwa huu mwendo unatamani hata Januari ifike Simba Azam. Kwa huu mwendo.
Hapana, sio sana kwa sababu unajua Simba ni timu kubwa. Simba sio timu ya kusema eti nataka nikacheza nayo kesho. Lazima wape respect. Wamefanya makubwa sana na mechi zetu tukikutana nao mara zote zinakuwa ni mechi za kubwa. Kwa hiyo mechi kubwa sio ya kuitaka kwa hamu kubwa sana.
Ni mechi tu ya kusubiri ifike, ichezwe na matokeo yaje, basi itoshe.
Inatosha. Babu Zaka, mimi nikushukuru sana.
Asante sana sana.
Babu Zaka amefurahi baada hii leo mchezo wa ligi kuu ya NBC kupata matokeo mabao 5-0 dhidi ya KMC katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Umemsikia hapa alichokizungumza kuhusiana na mchezo huu leo. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela.